Yaani mimi nikisema nafanya nafanya na trend na trend. Yaani mimi nimejiwekea misimamo ya kusema kiwe hivi na kiwe hivi. Jumamosi niliambiwa asubiri kwa ajili ya kazi ambayo nitaiachia. Kuhusu mazingira ya kazi ya mjini, hiyo sasa ndo wanatakiwa wanipe macho kwa sababu nilishafanya hizo kazi. Hivi naenda mjini muda wowote, unaweza ukashangaa tu nimeongea na wewe hapa hivi ukashangaa Follow wako mjini. Na nikienda mjini hivyo naanza kuachia clip baada ya clip. Clip yani hatua baada, yani nikikuwa hapa naongea na watu wa leo kabadi nimeingia hapa ni moja mbili tatu. Kama lazima nitafanya clip mjue oa hivi Hancy Boy nimetoka hivi toto la Kizoba nimechomoka hivi. Nikichomoka watu wanatakiwa wajue Follow ameenda kufanya nini. Wajue hivyo nimeenda kumalizia kazi. Sio naenda kufanya kazi, naenda kumalizia kazi. Yaani kazi ya kifamilia mpaka kazi yangu ya muziki ambayo naufanya mimi. Nadhani muda wote tu nitapostia picha. Muda wote. Muda wote brother, nimekamilika sana. Sasa hivi sipo kama yule. Sasa hivi sometimes na creative za mpya sana. Kwa mimi ni mtu sasa hivi natagi pale, so hapa natagi pale.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Double A TV, ni Suma Kimwanya kwenye mic. Leo ni siku nyingine ambayo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Follow Bugati Kapulu Matete. Nafikiria kwamba aliachia ngoma bwana Jumamosi ambayo alipromise mashabiki zake na sisi tukaahidi kwamba tutakuja kuishi naye siku ambayo itakuwa maalum baada ya kuona ngoma imeenda. Lakini kikubwa ambacho nilikuja kukiona bwana, licha na kuzungumza vitu vingi sana ya kwamba alipromise watu kwenda kufanya kazi mjini, lakini alikuja kutuonesha bwana video ni ya hapa hapa, na watu wakasema kwamba bwana ulichokifanya ni kitu cha hapa hapa hivi. Hatutaki kuzungumza sana, tupo naye na tuliona maendeleo bwana au ubunifu ambao alifanya Bugati kama Bugati. Alituvalia wigi na baada ya kuvaa wigi amevaa hereni. Ni kitu ambacho tulikiona ni kipya sana kwenye utendaji wake wa kazi, kwa sababu hatujamzoea kwa namna moja ama nyingine. Tupo naye na tutapiga naye story sana, kitu ambacho naweza nikakuomba tu kaa nami mwanzo mwisho, kwa sababu huyo wa kwanza kuelewa kile ambacho atazungumza Bugati kama Bugati. Bugati, mambo anasemaje?
Yeah. Sana familia.
Naishi
Naishi sana, si unajua bado pumzi ni ndefu hii. Bado naishi sana.
hivi. Wanaokutizama kwanza, unawaambiaje kwanza kuhusiana na wigi pamoja na zile hereni?
Mimi kwanza naonitizama kwanza mimi nawasalimia. Kwa Waislamu asalamu alaykum, kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawana upande wote ule naambia tu habari ya saa hizi basi. Na kuhusu swala wigi ni lazima, unajua msanii ni creative, ubunifu. Kwa lazima tu tunajaribu ubunifu tofauti tofauti. Labda tunaweza kuwa na mazungumzo tofauti tofauti kwa watu pia. Yeah.
Nafikiri wengi sana walisema kwamba bwana Bugati alisafiri kwenda mjini, na tukapiga story sana ukawaahidi kwamba wasubiri Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi yenyewe ndio ile au tusubiri Jumamosi nyingine?
Yaani hiyo Jumamosi niliambiwa asubiri kwa ajili ya kazi ambayo nitaiachia. Kuhusu mazingira ya kazi ya mjini, hiyo sasa ndo wanatakiwa wanipe macho kwa sababu nilishafanya hizo kazi. Hivi naenda mjini muda wowote, unaweza ukashangaa tu nimeongea na wewe hapa hivi ukashangaa Follow wako mjini. Na nikienda mjini hivyo naanza kuachia clip baada ya clip. Clip yani hatua baada, yani nikikuwa hapa naongea na watu wa leo kabadi nimeingia hapa ni moja mbili tatu. Kama hivyo. Kwa wanipe macho.
Wenye utulivu.
Yani mimi nikisema nafanya nafanya na trend na trend. Yani mimi nimejiwekea misimamo ya kusema kiwe hivi na kiwe hivi. Ehe.
Wengi wamesema bwana, kuna ujumbe ambao umeutuma kwenye wimbo halisi ya kwamba watu wengi wanafanya mziki, lakini sema mimi sio mwimbaji. Watu wengi wanafanya mziki lakini wanafanya mziki wa kwao kwao. Ina maana tunatakiwa tubadilishe, tufanye mziki ambao utasikika na watu wengi. Ile ilikujaje kwanza kiupande wako? Kuna ushawishi ambao ulikusababisha wewe uwe mtu wa kufanya mziki ambao unaenda kimataifa, ina maana unaongea lugha ambao watu wengine wanaelewa kama vile Kiswahili na Kiingereza kidogo, au kuna wale ambao walisema kwamba hicho unachokifanya bwana kibembe kama vile hakikai vizuri kwenye sauti?
Hapana, unajua Kibembe ni lugha tu ambayo najua kuiongea sana. Najua kuongea Kibembe sana na sorry sana. Alafu isitoshe nakaa na Wabembe. Mimi wajomba zangu ni Wabembe na nimekuwa kwenye Ubembe mpaka sasa hivi niko hapa hivi, yani kila asili ya Kibembe naifahamu kwenye kichwa changu. Kwa hiyo mimi ni kama tu nijiite mimi tu kama ni Mbembe kwa upande mwingine, kwa sababu kila kitu cha Ubembe ninacho. Na mimi nikisema tu kwa mfano niseme sitaki upinzani wa muziki wa Kibembe. Yaani sitaki nifanye upinzani kwa ajili ya nafanya muziki wa Kibembe ndio niwekee upinzani, hapana. Nataka niwaambie watu tuache kufocus kuweka upinzani kwa vitu ambavyo sometimes vinakuwa vina msingi na havina umuhimu sana. Tukiwa tufanye muziki wa kila mtu akiusikia aelewe huyu msanii anafanya muziki wa watu wote. Ingawaje Kibembe kama lugha lazima uiweke sasa. Kwa sababu wewe ukishatambulika Watatamani ujue wewe chimbuko lako ipoje, wewe ni wa aina gani, aina gani. Lazima uambie no, mimi ni Mbembe, natokea sehemu fulani, sehemu fulani na lugha yangu ni hii. Sitoshe utakuja kupiga piano fulani au beat fulani au reggae fulani ambayo inaongea Kibembe, ndio watu watakuja kushangaa, kumbe ni lugha yake halisia. Kuliko kuanza tu kupambana kufanya utapeleka. Yaani ukisema utapeleka Bembe the world, yaani unapeleka pale palipo Wabembe tu. Lakini mtu mwingine akitaka je asikie ile lugha yako na ielewe, inatakiwa umtafutie mazingira. Yaani kuelewa lugha nyingine aiombe tu kukurupuka. Ndio maana watu wakitoka hapa kwenda Amerika wanaenda kusoma. Wanasoma wajue Kiingereza ndio wanaenda kuishi Amerika kwa usalama, watafanya kazi. Kwa sababu yani kwanza uwe unafanya kazi nzuri, kwanza usome. Ndio maana ukuta wanaenda makampani wanafanya kazi zile za moto, kuchinja manyama nini, kwa sababu elimu ndogo ya lugha haipo. Lakini kwa tuna elimu ya lugha vizuri, ndio utafanya kazi tu ya kutulia yenye kufanana akili zako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi ambayo ikikuwa kama ni Kibembe, fanya Kibembe kwa kutaja Wabembe tu. Sio tunafanya Kibembe tunafikia ndio unashika dunia nzima, hapana. Utabaguliwa. Unatakiwa ufanye mziki wa watu wote. Kwa sababu ufanye mziki wa watu wote, hicho Kibembe utakipeleka tu muda wote, kwa sababu ushatengeneza mziki wa watu wote. Kwa maana ushatengeneza fan base kubwa. Kwa hiyo tuna watu kubwa, kitu ambacho utakifanya wewe lazima watu watakisikia na watakikubali, kwa sababu ushawatengenezea njia. Yeah.
Hivi baada ya wewe kuwa unaandaa zile safari za kutoka na kuingia ndo ambazo zilisababisha wewe uwe mtu wa kubadilika kwenye uongeaji na kwenye kuzingatia lugha?
Amna, sijamaanisha hivyo. Ile kutoka na kurudia tu ni sehemu ambapo ya vitu ambavyo nimekwenda kujitengenezea mazingira. Nimekwenda kuosha macho, nimekwenda kutengeneza akili, nimekwenda kujitengeneza kama msanii. Ukikuwa nje ya kwenu, ukikuwa kwenu unatakiwa uishije. Ndio maisha ambayo nimekuja nayo. Yeah.
Nafikiri kwamba tulipiga interview na bodyguard wako Giant, akazungumza bwana, lile begi ambalo mliliona kwenye mwanzo wa video nikiwa nachomoka nalo kichaka lile linazungumza mambo mengi sana. Hupi ukweli kwanza kuhusiana na ile begi, inamaanisha nini? Na kuhusiana na ile begi kipi ambacho mlitaka kumaanisha zaidi sana?
Ile begi ile nitakuja kuwafunulia ile begi pale mkishaona kazi yangu na msanii mmoja ambaye yuko nje hapa Tanzania, yuko nje hapa kambini. Mkishaona ile kazi ya mimi na ule msanii mkishaiona, ndio nitawaambia maana ile begi ni nini. Kwa ile video ya The Old nitafafanulia, yani nikisha ile kazi yangu mkishaiona tu nitafafanulia maana ile video.
Ile msanii yupi ambaye umepiga naye?
Ni msanii tu, msanii mzuri sana. Yani unaweza kushangaa nimetoka mpaka nje ya Tanzania kabisa. Nisikufiche mimi kitabu, mimi nadhani Jumapili nitakuwa live TikTok. Naonesha watu kitabu changu, yani naonesha watu passport hii hapa, hapa follow hivi, navuka kwenda nchi fulani. Naenda kufanya na msanii fulani. Mimi Jumapili watu wajiandae, itakuwa live kabisa, tuache utani. Nataka kuonesha watu kama msanii ukitaka kupata mafanikio, kuwa bubu. Kuwa bubu, yani usiwe mwongeaji mmomo, tengeneza mazingira kama upo. Yaani mambo yakishajiseti blaza lipuka. Hivi mimi ndo nimelipuka kwa sababu kila kitu kimejiseti. Yaani hapa yani kila kitu ukija kifedha na kupiga, ukija kwenye kutrend na kupiga, ukija kwa matukio kila njia nitakupiga. Sasa hivi nimejiseti sana blaza, nisikufiche. Nipo vizuri, yani zaidi ya vizuri vile unavyonifikiria sio hivyo, yani zaidi ya hivyo sasa. Amini walai. Yeah.
Yapi ambao labda unaweza ukafichia kama vile kasiri fulani ambao unaweza ukafichua ili wapate kuelewa kwamba bwana anaandaa safari na ni kweli ya kwamba ataenda huko ambapo anapoahidi mashabiki?
Kwa mimi nataka niwaambie mashabiki zangu follow naandaa safari. Naenda kukamilisha kwanza mazingira ya vitu vyangu vya kifamilia huko. Naenda kukamilisha hivyo vitu vya kifamilia.
Na kujenga pia.
Nikisema kukamilisha vitu vya kifamilia inaonekana hata kujenga kumu hivyo. Vitu vya kifamilia naenda kukamilisha huko. Nikitoka huko sirudi hapa, nanyoosha. Nikinyoosha mimi na kwanza kutoka kwangu hapa lazima nitafanya clip mjue oa hivi Ansi Boy nimetoka hivi, toto la Kizoba nimechomoka hivi. Nikichomoka watu wanatakiwa wajue follow ameenda kufanya nini. Wajue hivyo nimeenda kumalizia kazi. Sio naenda kufanya kazi, naenda kumalizia kazi. Yaani kazi ya kifamilia mpaka kazi yangu ya muziki ambayo naufanya mimi. Nadhani muda wote tu nitapostia picha. Muda wote. Muda wote blaza nimekamilika sana. Sasa hivi sipo kama yule. Sasa hivi sometimes na creative za mpya sana. Kwa mimi ni mtu sasa hivi natagi pale, so hapa natagi pale. So unajua?
Sawa, wamesema kwamba bwana licha na follow bwana ni mtu mkubwa, lakini ametumiza sana kwa hiki ambacho alichokifanya kumaliza video, ijapokuwa ni video ambayo kidogo kidogo inaonekana kama videoliza, lakini amesema kwamba yani unakuja kutumiza kufanya video iwe ni ya nafasi moja, ina maana kwamba hakuna mabadiliko makubwa ambao walikuja kuyaona licha na kusafiri, licha na kuahidi vitu vingi. Ipi sababu ambayo ilisababisha mpaka video izingatie tu engo mbili ambazo zinafanana?
Yaani vile vile ndo vinamaanisha video. Yaani ile audio, yani tuseme ile kwa upande wangu ni kama tu nimepost audio tu. Yaani pale kwa akili zangu ni kama audio tu. Yaani nataka ile kitu ile, yani watu wa, yani najua kuelewa kile kitu kinaojia watu gumu sana. Lakini wakikaa kitathmini Ile video kwa nini nimeshoot vile? Kwa nini tu kwenye video tu watu wawili, mimi na Giant tu? Na kwa nini Giant aanze vile na kwa nini niende pale na nifike pale? Kwa nini? Mule paka nimeonekana navuta fegi. Mara ya kwenye begi, mara na mic mbili tu, mara wigi, mara heleni. Kwa ni vitu ambavyo mwenyewe najua nimetengeneza, nina ubunifu gani juu ya hicho kitu. Kwa watu watakielewa nikishaposti picha.
Ndio watajua maana sasa.
Namfanya kwa sababu gani nikishaposti picha? Najua interview zitakuja tu naambia hapana. Kama nifanye the world visualize kama hivi, yani nilikuwa nataka kumaanisha hivi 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 hivi. Tukutane tarehe fulani tarehe fulani tarehe fulani, nitaachia kazi mimi na fulani tunafanya hivi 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 hivi.
Huyo fulani wanataka wamfahamu, lakini
Watamfahamu na nikiposti picha. Nikiposti picha. Nikiposti picha watamfahamu ni msanii gani.
matamanio ya wengi wanasema kwamba waliwahi kusikia kile ambacho ulichokizungumza kwenye sherehe, na ikumbushia sherehe ya Giant kipindi kile. Hata Giant mwenyewe alisema kwamba brother anaandaa collab na Ibra, lakini kwako pia tunaona ugumu fulani ambao unashindwa kuwatoa siri ya wale wasanii ambao ulifanya nao. Hipi ambacho kinachosababisha uweke siri zaidi sana kwa watazamaji ambao labda wangetamani kujua yale ambayo yapo ndani yako kwa uzito zaidi?
Haya ndo waga ni maisha yangu haya. Maisha ya siri, afu nakuja kutoa siri kwa kutaka kuonesha watu mimi ni wa hivi. Yaani maisha yangu ni ya siri sana. Hivi tukikutana town, ukija kwangu nikwambia njoo kwangu, unashangaa kumbe ndo Bugatti anapokaa hapa.
Nyumbani kwake.
Kumbe ndo kwake hapa. Mbona sasa ukimwona kule nyumbani kwetu mara maeboebo, mara yupo hivi. Sasa jamaa kumbe yupo hivi. Yani maisha yangu naweka private sana. Nikitaka kuyafungua watu nielewa, ndio nitakufa kesho sasa. Watu wengine sisi hatuna vitu vya kujikinga kinga, tuko hivi tu, hatuna chochote. Kwa hiyo lazima kwanza tunaficha mafanikio, tukitaka tukionyesha mafanikio, tunaonyesha tukio ndogo kwa ajili ya kuonyesha mafanikio. Kwa suni nitaonyesha mafanikio, suni nitaonyesha vitu vyangu, yani suni kila kitu nitakielekeza kwa watu.
Sawa, lipi ambalo unaweza ukawaambia kwanza kuhusiana na msanii Ibra wa Kibongobongo kuhusiana na ngoma ambayo unaandaa naye?
Mimi sitomtaja tu Ibra. Mimi naweza hata nikauliza mashabiki zangu. Tukisema tuingie pale Wasafi, tutoe Diamond. Msanii gani mwingine tunaweza tukafanya naye pale? Wakichagua naweza nikafanya na yoyote tu. Kwa sababu wakisha tu comment wanafanya na msanii fulani pale, nafanya tu.
Maana kwamba washushe comment.
Kwa sababu mimi najua nimejisetije. Unaweza kushangaa ni collab yangu katoka pale pale WCB kwa mtu, au katoka kwa Harmonize, au katoka kwa Kiba, katoka popote pale, kwa sababu mimi ni msanii ambao sasa hivi nikiamua kufanya na msanii wote nafanya naye, kwa sababu nina connections za watu sasa hivi. Mimi mjini nimeenda kaa sijui miezi 5 ndio nitoke kabisa kama mweo blaza kwa follow huyu kabisa bro. Follow mimi kabisa blaza, miezi 5 4 blaza nitoke sehemu bila connection. Haiwezekani.
Itaonekana kwamba unaenda kutumia machips.
Iso mimi nilikuwa na ruti nyingi za Burundi, mlikuwa mnaona Burundi, Burundi hata fikira aenda kuona mke wake, anaenda kuona mtoto. Nilivyokuja nimekuja na kazi mimi na champagne. Kwa nini mimi nikiendaga sehemu hivi nakuja kama meme tu. Nikija kuonyesha tukio mnaona mimi na msanii fulani, ndio maisha yangu. Kwa mjini ruti nyingi sana watu wanazo ako wewe Goma. Navukaga tu watu wanapita nipost picha leo nipo Dar, leo nipo Zanzibar, leo nipo Arusha, haitowezekana. Lakini nikitaka kuonyesha kote nimefika nitaonyesha kwa sababu mapicha ninazo. Na wewe nikishapost picha tu mtaona nilikuwepo wapi na nimeandaa nini na tutafanya nini. Yeah.
Wengi sana wanasema kwamba Follow bwana ni mtu ambaye anazingatia sana mambo ya uchawi. Hivi ni kweli kwenye ponga waga ni kweli labda ni maneno ya kuzungumzika tu au waga ni kweli kwenye mambo yako waga watu waganga waganga kama ni kitu cha kawaida kwako?
Mimi napenda watu waseme hivyo. Si unajua blaza, mimi siku zote nasema mimi ni mkubwa tu blaza. Yes, unajua mimi nina mtoto na watoto. So mtoto wangu ni kila asubuhi anaweza kuja ananiambia baba njaa. Mtoto wangu anapenda sana kuniambia papa G G G. Nikimpa G hataweza tena kusema sana, atakuwa ameridhika. Na kuna muda naweza nikampatia G tena akaomba tena gari. Kwa hiyo mtoto hata umpatie kitu gani, mtoto ambaye hawezi akaridhika na kitu. Kwa hata mniambie mimi napenda waganga wale wanazungumza hivi, mimi nawapenda sana kwa sababu hizo ndio njia zao za kupata nafasi kutoka kwangu. Yani mimi mpaka upate njia, upate ustaa, trend hapa mpaka uzungumze kwanza follow. Follow kafanya hivi, follow ni wa hivi, follow ni wa hivi, ndio unazungumzika. Kwa hiyo ndio maisha yangu mimi. Kwa watu wakisema eti mimi waga napenda uganga, napenda mambo ya kichawi, ni fresh tu. Kama mimi ni mchawi na sijaua mtu, na kama uchawi wangu unafanyika kwa ajili ya kunifaidisha mimi mwenyewe, napenda sana. Napenda sana kama mimi ni mtu wa uchawi kabisa, afu najifaidisha mwenyewe. I like, napenda sana hiyo kitu.
Mbona unakaza hayo maneno, ina maana kuna ukweli ndani yake.
Yaani wakisema hivyo, mimi sasa nikasema eti sijui sio mchawi, sijui uchawi au mimi ni mchawi. Siwezi nikaweza kusema kwa sababu mimi nina chale mwilini blaza. Nina chale. Labda ukisema hii chale ni mojawapo wa uchawi. Ingawa hizi na matibabu ilifanya matibabu tofauti, tayari vishakuwa ni nusu uchawi. Kwa yani kama mwili wako una chale na wewe ni mchawi, kwa hiyo usiende kwa Mungu tu kaombea kwa Mungu na ukakuwa tu fresh, ushinde kutumia chale au ushinde kutumia paraseta, tayari ni uchawi. Kwa uchawi yani ukitumia dawa yoyote ile kwenye mwili wako tofauti na Huyo huyo, basi wewe tayari ushakuwa mchawi. Maana ushaenda kinyume na Mungu alivyosema, kinyume na sheria zake. Wewe naomba muombe Mungu ili upewe, sio uloge ili upone, hapana. Kwa hiyo mimi nishapona, mimi nishapigwa sumu mara hiyo mara tatu. Sikuenda msikitini, sikuenda wapi, nilienda kwa waganga nikatibiwa ndo nikapona. Kwa kama ndio uchawi wangu fresh, napenda huko kote nafurahi, maana hizo ndo swaga zangu sasa hizo.
Ina maana kwamba wewe unapenda sana maneno ya watu yanakufunza vitu.
Amini. Yaani kila neno nzuri na mbaya kwangu. Amini brother, inaniseti sana. Inaniseti sana. Hapo nyuma hapo niliambiwa mimi ni mlevi. Follow ni mlevi, Follow ni mlevi. Ingawa sikuwahi kuonekana clip yangu yote inarekodiwa na lewa. Follow ni mlevi, Follow analewaga. Sasa hivi nasemekana Follow anavuta bange. Napenda hivyo vitu sana.
Hakuna namna fulani inakukata kwenye game yako.
Yaani hawezi kunikata brother. Mimi inanipa raha. Yaani mimi napenda mtu anizungumze hivyo. Wewe ukisema mimi nalewa hata kama silewi, mbona fresh tu. Lakini ukiona nalewa hivi, naumia kama unanivumisha kisenge. Follow analewa, Follow analewa, yani unamtrendisha mtu analewa. Waja mbona unanitrendisha kabisa kitu changu cha kweli? Ikiwa kweli, ikiwa sio kweli, mimi kwangu tu nasema I don't care. Napenda sana hivyo vitu. Mtu kunizungumza brother, naonda manga. Napenda sana mimi. Walai.
Ya, upi msimamo ambao uoga unazingatia sana kwa upande wa kazi na familia? Ule msimamo ambao uoga unaonaga kwamba huu ndo kitu kikubwa ambacho uoga unakizingatia sana wewe kama Follow BUGATI.
Mimi sikuficha, yani katika maisha yangu naegeshea sana kwenye familia yangu. Mziki ni mdogo tu, yani mziki naufanya kwa udogo tu, ila familia yangu ndo naika, yani ndo napambania sana, kwa sababu ninakuja kugundua kwetu mimi kama ndo baba hivi, yani mimi ndo mkubwa, mimi ndo mwanaume mkubwa. Kwa pia nishakuwa na watoto. Nikiweka mziki sasa kwenye mziki brother, ukiangalia sasa unamuona Diamond anavyofanya na umri wake haviendani. Ila kwa sababu ashatengeneza hela, watu wanaona vyote ni raha tu. Lakini kwa sababu sasa mimi kwa umri wangu nikienda kiustaa, nikienda kiusanii, kuna mtu anitafeli familia, kwa sababu usanii brother unaomba mambo mengi sana. Mtu akija kuchunguza masharti ya usanii, yaani unaweza ukaishi bila kujua familia ni nini. Unakuja kuijua yani kwa nyuma sana. Kwa sababu itaomba kwanza utengeneze hela ndefu kama msanii. Sasa mimi langu ndefu sitengenezi kwenye usanii, natengeneza kwenye familia, usanii na uwekezaji kwa asilimia naipatia 65. Zingine zote ni kwa familia yangu. Unajua hiyo? Ndio ninavyofanya. Kwa hiyo mimi mambo ya kusema eti sijui usanii sijui muziki, mimi sipoko sana. Mimi nafikiria sana maisha yangu na nayaendeshaje. Kwa hiyo ikihitajika mashabiki zangu wafurahi na mimi nafanya kama jinsi wanavyotaka wao. Ila akili zangu sana familia. Mimi naweza kusema hata leo naacha muziki naacha. Kwa sababu najua sasa familia yangu naishia state mazingira gani kwa ajili ya kula.
Ina maana kwamba njaa hakuna tena kifamilia.
Mimi kabisa kusema kweli mimi sina njaa. Mimi sina njaa. Yaani nisikufiche mimi njaa sina. Kuhusu njaa
Hivi watu gani uoga unapendaga kuroll nao? Yaani ina maana unashirikiana nao kwenye mambo yako. Watu gani ambao uoga unapendaga sana ule ukaribu, ushauri fulani ambao uoga wanakupa ni watu gani kwenye maisha yako?
mimi nakaa na watu wenye size yangu hivi hivi. Nakaa na watu wenye size yangu. Yaani kila mtu ukimwona mbona natembea naye ndo ananipa ushauri. Kila ambao natembea naye mimi kabisa, mkubwa mdogo, yani kila rika mimi nanipa ushauri. Yaani mimi nachukua ushauri wa kila mtu. Ila kichwani mwangu sasa, kitandani kwangu mimi usiku ndo kunanipatia ushauri zaidi. Ndo waga nalala na chakachua sasa maneno ya huyu kaniambia hivi, kaniambia hivi, natakiwa nishike hii, nishike kwa sababu kipindi nilifanya hii iliniletea hivi hapa, na kipindi nikifanya hii inaniletea hivi, kwa najipatia mashauri mwenyewe. Nasikia ya watu na najishauria mwenyewe. Yeah.
Turudi kwenye koti, maana hapa kwenye koti hapa amesema kwamba kidogo kidogo kama umeenda kwa azima hata Gatuso Anyanga, maana Gatuso bwana ndo mtu wa makoti. Ile koti tuizungumzie kwanza. Ile koti ina nini ile koti? Na ilikushawishi mpaka unaanza kusheki hivi kama Michael Jackson, tukasema kwamba hapa lazima utaalamu umerudi
Brother, mimi kabla sijaimba muziki nilikuwa dancer. Kwa hiyo ni kitu cha kucheza cheza, ni vitu ambavyo navikariri sana, ingawa sisi nikaweza vyote lakini navikariri sana. Na kuhusu koti brother, koti nimenunua langu. Nisikufiche kabisa. Sijaenda kununua mimi dukani. Nilituma Sam, Mr. Ware na J Pro. Niliambiwa niende kafuateni koti yangu fulani, sasa wewe sijui hapa naenda kununua hiyo koti. Mimi nilikuwa nipo kwa Pelva kwa ajili ya kuandaa mazingira mengine. Kwa hiyo walivyoleta koti nilivyoona tu ishakuwa big vile, nikaona hivyo hivyo mbona tu mwili wangu tu nakaa na chochote. Kwa nini sasa nikatae? Nikamwona nivaa na sasa hivi ipo ndani na nisikie. Kwanza naona nitaenda nayo mjini kwa sababu nione naivaa kwenye live.
ili watu wapate kuelewa.
Kumbe ndo yenyewe hiyo. Afu unajua msimu wa baridi huu. Sasa nikaachia hata familia wakawa wanavaa fresh na ukashangaa hata sasa hivi nikaichukua nikampatia mtu yoyote. Kwa sababu mimi kuna vitu nashuti navyo sifanani kutembea navyo. Waga naona vitu vingine, hii hapa ni ya muda mdogo na hii hapa ni ya muda mrefu. Kuna najua kuseti mazingira ya vitu vyangu waga nanunua.
Ah.
Watu wengi waga wanapendaga kujua Follow moja ya kazi ambayo waga anatamanigi kuifuta kwenye akaunti yake. Maana hichi kitu wasanii wengi wanakuaga wanakuja kujutia baada ya kuona kwamba wametoka, ina maana kwamba wamekuja kusikika, wameshakuwa na fan base wengi sana, wanakuja kusema ningejuaga ningefutaga hii kazi. Kuna kazi ambayo waga unatamanigi uifute kabisa isionekane kwenye career yako ya muziki?
Hamna, mimi hakuna kazi ambayo nishakatamani kufuta. Kila kazi kwangu mimi naipenda, afu inanipatia ni matumaini makubwa sana kwenye music yangu yani. Kwani kama YouTube kwangu kuna kazi sijui 80, sijui 100, sijui 50. Kila clip ambayo iko kule waga naipenda endelee kukaa pale. Kila clip na kila video, yani kila kitu ambacho kwenye YouTube yangu kimekaa pale, yani mwenye ile YouTube ndo karidhia kikae. Kwa hiyo ningekuwa sijaridhia, ningekuwa kishatoka kitambo. Kwa hiyo kila kitu iko pale, mimi ndo nimependa kikae. Na hakuna siku nitajutiaga vile vitu kukaa pale, kwa sababu vyote na majibu ya kuongea kuhusu vile vitu pale kwenye YouTube yangu. Kila kazi iko pale, yani mtu akiniuliza swali kuhusu kazi yoyote pale, na uwezo wa kujibu. Kwa sababu mimi najua nilipambaniaje, nilifanyaje, ilikuwaje mpaka ikakaa pale, najua. Yeah.
Wengi sana wamesema kwamba wamesikia Mr. Pimbi kwenye ngoma yako, na ni kitu ambacho wenyewe walikuwa wanajua tu lazima utakuja kukizungumzia. Na nafikiri kwamba mbele ya kuandaa ngoma wanasema kwamba bwana Bugatti ni mtu wa kuangalia kwanza mashabiki wanataka nini kwa wakati gani. Na huyo Mr. Pimbi mwenyewe ambaye unamzungumzia ni kama ni mtu ambaye ulikuwa naye na ukaribu zaidi. Na kwenye ngoma yako ya kwanza wewe kuja kuimba, nafikiri ilikuwa collab na mkawa naye licha na kuzungumza vitu vingi ambavyo vilipitikana. Hivi Mr. Pimbi mwenyewe uwaweke wazi kwanza. Mr. Pimbi mwenyewe ambaye anasemekana ni yupi na kwa nini unazungumzia sana Mr. Pimbi kwenye mambo yako mengi?
Mimi namzungumzia Mr. Pimbi ambaye mnamfahamu nyinyi. Mr. Pimbi si mnamjua, ni mtu ambaye ana fan base kubwa, ni star. Yaani kama hajazungumzia Harmonize, Diamond na Alikiba, yani hapo hajapata views. Kwa hiyo Mr. Pimbi nadhani mnamjua, ni chawa mfupi sana hivi. Ni chawa gani? Wachawa fupi Mr. Pimbi satamza wapinga kisiki. Mr. Pimbi ni yule chawa yule, alikuwa sijui alikuwa chawa Harmonize. Nadhani hata Instagram kacheki status niliposti. Mr. Pimbi wa kweli alivyoangalia vitu vyangu niliposti, akasema huyu hapa ndo muhusika, imefika sehemu sahihi. Kwa Mr. Pimbi mbona namzungumzia namjua mwenyewe. Na kama kuna mwingine ambaye mnambuni wenyewe, niambieni tu nitapatia majibu.
Watu wana rumors nyingi za kusema kwamba wewe unamtaja Nyagomeni ndo Mr. Pimbi, ndo gisi wanavyosema wao. Hivi lina ukweli kwa upande wako?
Sasa mimi nimtaje Nyagomeni atanipa nini? Mimi tu nimtaje atanipa nini? Siwezi nikamtaji kwa sababu hana msaada wowote, hana mchango wowote kwenye maisha yangu. Walio na mchango kwenye maisha yangu nawafahamu.
Na sio Mr. Pimbi ambao unamaanisha.
Mr. Pimbi namleta Mr. Pimbi mwingine. Yaani ni vile tu mtu unajua mtu unajihisi blaza. Unajua ukiona kuna tukasoro ambapo fulani huaga tunakufanana. Kwa watu wakituzungumza wanatuhisi kama ni wewe wewe hivi. Kwa hiyo yani tu tukasoro hatujamuhusu na sijamfikiria na siwezi nikamfikiria. Mimi nafanya kufuatana na vitu ya kulingana na hadhi yangu mimi. Yaani nafanya ya kulingana na mimi, sifanyi ya kulingana na wao au na wengine. Mimi na tagi zangu zingine blaza, mimi naangalia simu zangu zingine tofauti. Yeah.
Hivi wasanii wapi ambao uoga unashirikiana nao kwenye industry hii ambao uoga mna roll nao hapa kwetu kambini?
Yaani hapa kambini nadhani mimi sisi kama na ubesti na wasanii wengi. Ila nahisi na ubesti na wasanii wangu. Ingawa wasanii wengine naweza kukutana nao sehemu tofauti tofauti, tukasalimiana, tukaongea. In short mimi naweza kaongea na msanii wowote ila sina ukaribu nao. Yeah.
Wanasema kwamba bwana Follow Bugatti ni msanii wa kwanza mkoani Kigoma kuwa na bodyguard ambaye yeye peke yake ndo ana bodyguard maalum wa kwake. Na wengi sana wakazungumza kwamba bwana, licha ya yeye kuzungumza kwamba aliuza mambo yake kwa sababu ya kujiwekeza kifamilia, lakini itakuwa labda inatokea yeye aliuza mambo yake kwa sababu ya kuzingatia bwana kumlipa bodyguard wake, kwa sababu kumlipa mtu bwana kwa kila mwisho wa mwezi ni kazi ngumu sana. Kuna ukweli upi ambao upo sana sana?
Mimi nikitaka kujibu kitu waga naanzaga kwanza na kujitengenezea mazingira ya kujibu. Unaona nilivyozaliwa mimi nilikutaga mama anasemwa. Inaonekana hata kwenye mimba yangu alikuwa anasema ayo eko chemi eko ile. Mpaka nilivyozaliwa walinizungumza nikakua na nizungumza nazungumziwa pia nazungumzia wengine mpaka sasa hivi nazungumziwa tu. Kwa hiyo mtu kunizungumza anavyojisikia mimi sionagi kama tabu sana. Mimi napenda. Kwa hiyo hata waongee vyote hivyo sina la kujibu hapo, mimi nitasema tu no comment, sina la kujibu kuhusu hilo swala. Ila waongee tu wanavyojisikia.
Ina maana kuna uhakika kidogo.
Watakavyoishi wenyewe. Ila mimi najua maisha yangu naendeshaje na najua nafanyaje, najua naishi na dogo aje, najua tunafanya naye aje. Ila kuhusu swala bodyguard Kigoma hii, ni mimi. Najikubali. Kusema kweli ni mimi. Kama kuna mwingine atokee. Mimi sijawahi kodigi bodyguard kwenye shughuli wala kwa sehemu za watu wengine. Labda nikisema ni wakodi kwa ajili ya kuniwekea ulinzi mwingine tofauti, na nikiwakodi hivyo ujue mlinzi wao yupo ni huyo bodyguard wangu Giant. Kwa hiyo Giant ndio wapange, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Na mimi nakuwa sina wasi kwa sababu najua nishaweka ulinzi wangu, kwa wanaseti ulinzi wengine, ila yeye ndo kwanza, yeye ndo mhusika. Ehe.
Hivi unajisikiaje kwanza kuwa na Giant kwenye career yako na gisa anavyozingatia sana ubodyguard wake?
Dogo ule ni nyota. Dogo ule ni kitu, kwanza kukaa naye ni kama vitu vingine kama vinafunguka hivi. Kukaa na dogo ni vizuri. Dogo ana akili, anajua anachokifanya. Yaani in short anajizingatia nafasi yake, anajua engo zake. Yule mtu ambaye sasa hivi ana familia, lakini anajua kukaa nafasi yake. Yaani anafanya vitu vingine kiasi kwamba mtu mwingine akiambiwa vifanye vinamjia na ugumu. Kwa hiyo anajua anachokipata.
Basi la mwisho bwana, kwa wale ambao wamekubali The World gisi ilivyoenda, licha na hamjazungumzika Kizungu lakini wamesikia Kiswahili kingi, basi lile la mwisho la kuambia mashabiki zako kwa vitu vingine ambavyo vinakuja na hizo ambazo unaenda kuwafanyia huko nje nje kidogo na mazingira ya hapa kwetu, na kile ambacho unaweza kuambia hata mashabiki au watazamaji wa Double A TV kwa ujumla.
Mimi ndo ambia kwanza subscribe kwa channel ya Follow Bugatti. Pia wa subscribe channel yetu ya TV Pendwa hapo. In short kuhusu mazingira ya The World, napenda wanavyoipokea, napenda wanavyosogea nayo. Na hisi katika kazi ambazo kwenye channel yangu ni kubwa, The World na hisi na yenyewe ipo miongoni. Napenda sana nguvu yao, napenda sana support yao, napenda sana wanavyonifanyia mimi kama ndugu yao. Na nawaahidi siwezi kuwaangusha. Kutoka hapa nitatoa kazi ambayo itatrendi, ambayo sijui msanii mwingine hapa atakujaga kuigusa mpaka mimi mwenyewe niamue kuishusha. Yaani kazi itakayofuata hapa ni kazi ambayo itatrend. Mwishaga sikia hata audio kwenye masikio yenu. Lakini video yake yani itatrend na sijui kama kuna msanii mwingine atazungumzika. Yaani mshaga sikiaga audio watu, lakini video yake
Kumbushie audio inaitwaje?
tunaachia sare. Hatupo sare, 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 sare. Naachia sare video soon tu. Nikiachia sare na kazi na watu tena. Nina kazi nyingine ambayo nitaachia. Tunakuja kuwaripulia vimakolabo. Wasanii wa hapa mpaka watanichukia bro. Mimi nahisi hivi watu wengine wanasema bado anatembelea upepo huo. Sasa hivi hatukosi kama ni wiki mbili hivi, kama ni wiki na nusu. Hayo mazingira tuongee kwenye masikio. Sasa hivi tunazungumza na The World tu. Kwa hiyo kufikia tu tunatembelea ni maupepo, ni maisha yao haya. Hivi nataka niwabadilishie upepo mwingine. Mimi nataka niwajie na gumzo nyingine. Mimi nikitoka hapa hapa napoa. Nikirudia hapa nachangamka. Hichi kitu natakiwa mwanzo kwa kichwani mwangu. Yaani mimi ndo wa hapa. Mimi nikitoka hapa panachangamka, nikitoka panapoa. Ni muda mrefu hapa sijaonaga mikiki hii. Kwa hiyo nilivyokuja mimi sasa hivi mikiki ipo. Kwa hiyo nikitoka na mikiki inaisha. Kwa hiyo mimi hapa ndo mwenye hapa. Mimi ndo najua kuwasemesha watu wa hapa, najua kuwalalisha watu wa hapa. Amini, mimi najikubali bana.
Na wewe ndo unasababisha wengi wanazungumza.
Amini, yani sasa hivi kama watu wanapanda kama TV, watu unakuja hujachanua ndevu, unapanda kwenye TV unaongea, unakuja unavyojisikia tu, yani unakuja kumzungumza Follow, unajua ni labda utakuta comment zako ni mbaya huko, mashabiki wengine hawapendi mimi nisemwe. Yani ukija kunizungumzia vibaya mshabiki wangu akiona atakukia vile, unajua zile ma emoji za nani zile za vidole zile. Anakupiga ma emoji kibao yani kwa sababu unaongea ujinga.
Bwana noma sana. Bwana, nafikiri kwamba umesikia kile ambacho Bugatti amesema. Mimi sina la kuongeza. Labda unaweza kusema kwamba bwana Suma Kimwanya wewe una uoga, ni mtu ambaye una boost kidogo, lakini siwezi nikaboost sana. Kitu ambacho naweza nikakwambia, tukutane kwenye uwanja wa comment. Alikuwa ni Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Dondosha comment uonekane kwamba umetisha sana. Mimi siwezi nikazungumza kingine jamani. Watu wanakaa mdomo. Ila tu tutakutana kwa wakati mwingine tuangalie vigongo ambavyo vitakuja. Asante.